From Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's get news headlines. Parents and teachers hold prayer session for Standard 4 national exams. In Dira Wiki, this week we will focus on friendly match between Form 6 graduates and the current Form 6 at Fountain Gate Dodoma High School. And in sports and entertainment, Fountain Gate Dodoma High School holds a friendly match to launch new jersey and promote unity. Welcome in 30 minutes of news, information and events that's happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. Parents and teachers hold prayer session for Standard 4 national exams. Abigail Noel reports more.
Speaking to FGA TV, parent of student expressed their gratitude to their teacher for organize a special prayer session for Standard 4 pupils who are set to sit for their national examination this week. They are also pray for good results and success for their children.
Kwa majina naitwa Lusekelo George, ni mzazi wa Nicole Lusekelo George, ni mwanafunzi wa darasa la 4 hapa Fountain Gate. Leo tulikuja eneo hili la shule kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kuwaombea watoto kwa ajili ya mitihani yao.
Kwa majina anaitwa Margaret Kanola, ni mzazi wa Brian Chowo ambaye yupo grade 4. Tumekuja leo siku ambayo tunafanya maombi kwa ajili ya maandalizi ya mtihani.
Meanwhile, some of the Standard 4 pupils at Fountain Gate Primary School in Dodoma said they are confident of performing well in their exam and appreciate both their parent and teacher for arranging their prayers.
Kwa majina naitwa Judith George, nasoma shule ya Fountain Gate, nipo darasa la 4. Nawashukuru wazazi kutuunga mkono, na leo pia ni siku maalum ya maombi yetu darasa la 4.
Examination remain an important way to access student academic progress. We wish all Standard 4 pupils across Tanzania their best national exams this year. My name is Abigail Noch Babara, FGA TV.
Thank you so much, Abigail Noel, for the reports. Fountain Gate Foundation conducts a seminar to educate students on family communication and hygiene. Baby Princess Aristides reports more.
Speaking to FGA TV, Janet Chijanga, the administrative officer of Fountain Gate Foundation, and Fatma Khalid, a volunteer at the foundation, said that the aim of the seminar for students of Fountain Gate Dodoma Secondary School was to educate them on family life, communication while at school, and hygiene.
Majina yangu naitwa Janet Albert Chijanga, afisa utawala Fountain Gate Foundation, ambapo leo Fountain Gate Foundation kwa kushirikiana na Fountain Gate Dodoma Sekondari tumetoa elimu ya familia mashuleni, ambapo hasa tumedili na wanafunzi wa pre-form 1, form 1, form 3 ambao wataendelea kuwepo kwenye mazingira ya shule.
Kwa majina naitwa Madam Fatma Khalid, ni mwalimu wa primary somo la English, pia ni volunteer katika Fountain Gate Foundation. Leo tulipata nafasi ya kuongea na watoto wa sekondari ya Fountain Gate Dodoma Sekondari, kuwapa elimu ya changamoto zozote ambazo wanakutana nazo especially kwenye mazingira yetu ya kila siku, dormitory, katika maisha yao ya kila siku.
Fountain Gate Foundation is the one of the organizations that brings hope and comfort to the community through the great work it continues to do. Baby Princess Aristides, FGA TV.
Thank you so much, Baby Princess Aristides, for the reports. Fountain Gate Manyara holds the first graduation for Standard 7 pupils. Reni Malaika reports more.
Speaking to Standard 7 pupils who had completed their studies during the first graduation ceremony at Fountain Gate Manyara Pre and Primary School, Hon Japhet Makau, President Fountain Gate Academy, congratulated the pupils and expressed his confidence that they will perform in their national examinations after here well they have prepared.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana graduates. Congratulations. Hongereni kwa uvumilivu wenu, lakini kwa ripoti niliyopata ni kwamba mmeandaliwa vizuri.
Fountain Gate Manyara Pre and Primary School is among the schools that has successfully held their first graduation ceremony for Standard 7 pupils. My name is Reni Malaika, FGA TV.
This news gives us a time to get a short commercial break. When we come back, we will continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
I love my school, yo. I love my school,
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania unawatangazia sasa ni rasmi, umeanza usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu: Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma Secondary School, Fountain Gate Academy Pre and Primary School Tabata, Dar es Salaam, Fountain Gate Maureen Memorial Morogoro, Fountain Gate Mwanza High School, Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma High School na Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa Dodoma. Usaili utafanyika tarehe 6 na 7 na tarehe 13 na 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika shule zetu zote. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu waliobobea katika ufundishaji. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Usafiri ni wa uhakika kutoka nyumbani mlangoni mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani mlangoni. Kumbuka, elimu ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba Dodoma 0764 313 200, Morogoro 0719 821 562, Mwanza 0759 149 577 na Dar es Salaam ni 0714 600 007. Fountain Gate Schools, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent.
FGA TV viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Dira ya Wiki. This week in Dira ya Wiki, we shall focus on friendly match between Form 6 graduates and current Form 6 at Fountain Gate Dodoma High School. Welcome Nadia Ali for Dira ya Wiki.
This week we highlighting a friend match between Form 6 graduate and current Form 6 graduate at Fountain Gate Dodoma High School. The match ended with a 3-2 victory from the graduates. Speaking to FGA TV, Jafar Manyemba, a player from the graduate team who had recently returning from Mali for his holiday, said he was impressed by the performance of the current student. He adding that with discipline and hard working, they can go far since the school has many talented players.
Majina naitwa Jafari Mohamed Mwanyemba. Leo nimepata nafasi ya kuja kucheza na wenzangu waliomaliza form 6, ilikuwa mechi ya form 6 na waliobaki ambao wanaendelea na masomo form 5 na form 6 mix. So leo tumecheza mchezo wa leo, mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa na kasi pia, vijana wanaonekana kwa vizuri na pia wachezaji wanaonekana pia wana morali pia ya kufanikiwa katika maisha ya mpira.
Friendly match help players grow and becoming better in their football careers. Thank you for being with me on Dira ya Wiki. See you next time. My name is Nadia Abubakar Ali.
Thank you so much, Nadia Ali, for Dira ya Wiki segment. FGA TV viewer, let's get a short commercial break. When we come back, we will join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.
Selemani
Thank you so much, Faraja Daniel, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewer on sports and entertainment news. Your anchor is Abdurrahman Kondo. You're welcome. Fountain Gate Dodoma High School holds a friendly match to launch new jazz and promote unity. Daniel Krizo has more information.
Speaking to FGA TV after the match ended in a draw, players from both sides say the game was enjoyable as it was friendly match between school staff and 4-5 students at Fountain Gate Dodoma High School.
Jina langu ni Oscar Ramadhani, kapteni wa Fountain Gate Veterans upande wa staff ya Dodoma. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upendo kabisa vijana wa kidato cha tano walituomba mechi ya kirafiki kwa ajili ya ufunguzi wa jezi zao mpya.
Kwa majina naitwa Oscar Joasin Shalila, ni mchezaji wa kidato cha tano Fountain Gate Dodoma High School. Leo tulikuwa tuna mechi ya kirafiki dhidi ya walimu wetu hapa hapa Fountain Dodoma High School. Tunamshukuru Mungu, game ilikuwa nzuri japokuwa ilikuwa tafu.
The match was organized to unveil the new jersey for the Form 5 team and to promote unity and togetherness within the school community. Daniel Krizo, FGA TV.
Thank you so much, Daniel Krizo, for the information. Fountain Gate FC regains confidence after victory over Dodoma Jiji. Zura Omari reports more.
Speaking to journalists after the match, Fountain Gate FC head coach Mohamed Laiza and Juma Isa Abushiri Chuga, who was named the best player of the match, expressed their gratitude for the victory and for finishing the game safely. They said the team need this win after losing their first three matches.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, pia napenda kumshukuru mwalimu wangu. Umri wangu ni mdogo ila amenipa nafasi na nimeonyesha ndichokuwa nacho na kusaidia timu yangu kupata matokeo.
Fountain Gate FC victory over Dodoma Jiji at the Tanzanite Kwaraa Stadium has brought new hope and confidence within the squad. My name is Zuhra Omar, FGA TV.
Thank you so much, Zura Omari, for the report. And here we come to the end of our sports and entertainment news. Your anchor is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Faraja Daniel. Thank you.
Thank you so much, Abdurrahman Kondo, for sport and entertainment news. Before concluding, let's recap news headlines. Parents and teachers hold prayer session for Standard 4 national exams. In Dira ya Wiki, this week we will focus on friendly match between Form 6 graduates and the current Form 6 at Fountain Gate Dodoma High School. And in sport and entertainment, Fountain Gate Dodoma High School holds a friendly match to launch new jersey and promote unity. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.